Post Promotion ndio ametuleta hapa. Tumetoka kutoka tulikotoka mpaka Kwembe, tunakutana na best ring announcer Wasiwasi Mwabulambo. Amesema sio ku announce tu, sasa nataka watu wapigane, mimi nikiwa nimewaandalia. Bana, kwanza tuanze, kwa nini Kichapo Fighting Night?
Yes, kwa nini Kichapo Fighting Night ni swali zuri, lakini la kwanza kabisa ni kumshukuru Mungu wetu wote alituumba sie kwa kuweza kufika siku hii ya leo karibu tarehe 30 tunaongelea hii kwenda tarehe 31, na maana mwaka unafanyaje unakamilika. Lakini kikubwa ni kwamba mwaka mzima tumekuwa tukishuhudia boxing katika mikoa mbalimbali, sehemu mbalimbali na vitu mbalimbali. Lakini Kichapo Fight Night imekuja rasmi kwa ajili ya wakazi wa Kwembe huko Kibamba, ndio shughuli inaanzia hapa. Na wanachosema kizuri kinaanzia nyumbani. Naanza na watu wa nyumbani, utoke mbele ndio mambo yaende vizuri. Kwa hiyo Adventure in Sports Promotion, hili ndio pambano letu la kwanza, na tumesema tuanzie nyumbani kabisa ambapo tunafahamiana wote, tupeane support pamoja, baraka za nyumbani zipatikane, kisha baada ya hapo dunia inatusubiri. Na ndio maana Kichapo Fight Night kimekuja na kuweza kuona kichapo cha kweli, kwa sababu watoto wa Kwembe wengi, watoto wa Kibamba, watoto wa Kimara, Mbezi, Kibaha, watu wanajua ngumi, lakini nafasi ya kupata kuonekana mbele huko zaidi inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza nafasi kubwa zaidi, watu waweze kuonekana, waweze kufanya vizuri na waweze kusonga mbele.
Watu wengi wanapoanza huwa wanaanza kwa udogo, lakini jambo lako limeanza kwa ukubwa. Tunaona kuna mabondia wakubwa wakongwe wanakwenda kuupendezesha usiku wa kesho. Na moja ya special guest bondia ni Tony Rashid, ni moja ya bondia mkubwa. Nini siri ya hili kwenu nyinyi?
Okay. Kikubwa ni kwamba kuona mabondia wakubwa ambao umeona kuna Ngange akina Tony Rashid wamekuja kutusupport, ni kwamba wote sisi ni wakazi wa Ubungo. Na wakazi wa Ubungo tuna umoja mmoja mkubwa sana. Ndio maana umeweza kuona haya. Lakini pia ukiangalia camp ya Moma, au nikisema Moma ninamzungumzia Moma mwenyewe, ni rafiki yangu mkubwa, ni mtu ambaye tunaishi naye vizuri. Tony Rashid ni mtu wangu, ni rafiki yangu. Lakini vile vile Muki Komando yupo naye rafiki yangu, ndugu yangu, wote tuko pamoja. Kwa hiyo kuweza kuongea na kuweza kulifanikisha inakuwa ni rahisi namna hiyo. Lakini sio tu hawa, tuna mpango kwa na mabondia wengine wengi licha upande huo Ubungo, hata katika sehemu zingine za Tanzania tunaongea nao, tuko kwenye maongezi, vitu ambavyo siwezi kuvizungumza sasa hivi, lakini tunataka kuona kitu kimoja ambacho mabondia wakubwa na wadogo wakutane sehemu moja na wote waweze kuonyeshana experience, moja achukue kwa huu, mwingine kwa huu, lakini yote katika kuhakikisha kwamba boxing Tanzania au ngumi za Tanzania zinasonga mbele.
Boxing inatakiwa kusonga mbele, lakini kwako wewe umeanzia eneo la Kibamba ambalo kwa maana Kwembe huku wilaya Kibamba, wilaya Ubungo hakujawahi kuchezwa ngumi. Ni nini ulifikiria ukiachana tu na kuwa ni nyumbani? Ni nini ulifikiria ambako kaiweka ngumi hii hapa? Au kuona kama utapata hasara kutakuwa hakuna mashabiki, au ni nini kilikuja kichwani?
Swali zuri sana. Kiukweli siwezi kuacha kutoa shukurani kwa mzee wetu ambaye ndo mwenye hall hii hapa la Victoria Hall, yeye akiwa ni Major General mstaafu Mlowezi. Yeye mwenyewe ni mtu ambaye anapenda sana, ni shabiki mkubwa sana wa boxing, lakini yeye mwenyewe alishacheza ngumi zamani. Kwa hiyo akawa na shauku, akasema bwana Wasi, tukae chini tufanyeje ili huku Kwembe kwa kuna kitu kingine tofauti. Nikamwambia mzee, sasa hivi tuko kwenye boxing, unasemaje? Akasema boxing na mimi napenda. Kwa hiyo akatoa nguvu zake na mimi nikaunganisha nguvu zangu, kitu kuunganisha pamoja ndio kama hivi unavyoweza kuona kimeweza kutokea, pamoja na Robi One TV ambao naangalia hivi sasa, ambao wao pia wameweza na Robi One Pharmacy wameweza kutusaidia pakubwa kusema wasi tunakushika mkono hizi ngumi ziweze kufanyika, kwa sababu wote ni wadau wa ngumi na vijana wa Tanzania popote wanapotokea ni vijana wale wale. Kwa hiyo hatuna haja kubagua huku na huku, na katika kukuza mchezo kwa ujumla wake. Kwa hiyo siri ni hizo mbili tatu.
Kwa nini tarehe 31?
Ni siku ambayo tunafunga vitabu. Tunafunga vitabu, tufungue, yanafungwa. Kwa hiyo mahesabu ya mpira wa miguu yamefungwa, mahesabu ya netball yamefungwa, mahesabu ya basketball yamefungwa. Ngumi nako lazima tufunge hesabu tujue zimepigwa ngapi, wangapi wamepigwa KO, wangapi wamebuka ushindi, ili tukianza mwaka mpya hamna ngenga tena. Kwamba tulimalizana mwaka 2023, 24 tuanze upya kitu kipya. Ndio hicho kikubwa.
Umeishi kwenye ngumi kwa mwaka 2023 na mimi ukiniuliza nitasema wewe ndio best ring announcer. Unadhani ni tukio gani ambalo hutalisahau kwenye maisha ya boxing ya mwaka 2023?
Rahisi sana, Kiduku kupigwa na Msauzi.
Kiduku?
Kupigwa na Msauzi.
Kwa nini?
Kaka alichapwa.
Kaka alichapwa na alikubali. Mimi siku sio siri, yule mtoto alikuwa anapiga kama medali. Mimi siku nilienjoy. Na mtoto akirusha hata usiku wa manane nitasema kiduku usinimind ukaja kunipiga mimi ngumi. Kwa sababu mwenyewe ulikubali kwamba kile kichapo kweli kilikuwa kikubwa. Hata wewe mwenyewe unafurahi kwa sababu zile ngumi Mwanza siku zilipigwa ambapo zilikuwa zimeandaliwa na marehemu ni Mo Green. Lakini ilikuwa ngumi moja safi sana na tulienjoy kwa kweli.
Zungumza na Watanzania na Wanakwembe kwa ujumla.
Na moja nyingine nimesahau, ya Fadhili Majiha kuchukua WBC Africa. Ilikuwa ya Bongani, ilikuwa ni kitu kimoja kitamu sana ambacho kiliweza kufunga mwaka huu, na bado na uhakika Majiha katika 2024 anakuja na mambo mazuri sana.
Bana, zungumza na mashabiki wa ngumi Tanzania na Wanakwembe kwa ujumla.
Mashabiki wa ngumi Tanzania, niwaambie kitu kimoja. Kesho tupo live kupitia Robi 1 TV. Ukiangalia Robi 1 TV utaona mapambano yote yatakayoanza hapa kuanzia saa 8 mchana. Njoo, kila kitu kiko sawa. Nadhani ulingo mnauona huko pale tayari. Lakini vile vile mashabiki wa huku Kwembe waje walipe shilingi 10,000 waingie. We are all VIP humu ndani, hakuna kubaguana. Tunakula hisi nzuri, tunakula vinywaji, chakula, na tunaendelea kuangalia box na kuenjoy ukiwa na mabebe pembeni na family pembeni, wote waite tuje tuenjoy. Hii ndio siku yetu ya kufurahi sisi watu ambao tunapenda ngumi, tunapenda michezo. Lakini nitoe shukrani kubwa kwa TPBRC kwa kuweza kutusimamia kuweza kufika hadi hapa, na nililosema kubwa kabisa la Victoria Hall, na washukuru sana Robi One, mzee aliokota nyumba Kinondoni. Kirahisi rahisi mtu anaokota nyumba, unatembea unakutana na nyumba unaokota kweli. Na vile vile mzee Mlowezi na watu wengine wote, kaka hapa amefanya kazi nzuri. Wote tuliofanya boxing mwaka huu uliopita tumefanya vizuri sana, lakini tuendelee na moyo huyu na vijana tunakuja kuhakikisha boxing inasonga mbele Tanzania.
Asante sana.
Asante, nashukuru.